Leo hii ikiwa ni tukihitimisha raundi ya 4, na leo hii tukiwa hapa katika dimba hili la Mwadui Complex Shinyanga, Florentina Zabron kutoka Dodoma, Athman Rajabu Kigoma, line tu ni Robert Luhemeja kutoka Mara, fourth official ni Makame Mdogo Shinyanga. Hao ndio wenyeji Mwadui wakianza na mfumo wao 442, kikosi hakina mabadiliko sana. Hakina mabadiliko sana. Mwalimu Khalid Adam huyo hapo akijaribu kutafakar kwamba leo itakuwaje nyumbani kupoteza mchezo wa 4 mfululizo itakuwaje. Hao ndio Ihefu wenyewe wakiongozwa pale na Andrew Kayuni ikilinda milingoti hiyo, lakini kwa upande wa akiba ndo hao Maka Mwalushi kocha wa Ihefu. Tizame. Naam, kandanda ndio limekwisha anza namna hiyo katika uwanja huu wa Mwadui Complex Shinyanga, Mwadui dhidi ya Ihefu, ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kina huku najibiwa tena na basi Kapombe nini kuwekwa chini
Dakika hizi tano Mwadui wameonekana wakifika zaidi katika lango la Ihefu.
hiyo nini kwenye kamba. Mwadui wanajitangulia goli la kuongoza hapa. Fred Felix anatanguliza Mwadui hapa katika dimba la Mwadui Complex. Mpira ulikuwa kama masiara masiara hivi.
Mchezo dhidi ya Simba kule Sokoine, na wanafungwa tena na Fred Felix. Safu ya ulinzi ya Ihefu inashindwa kujipanga vizuri. Hili ni goli la pili la aina ile ile, wakifungwa na Simba, leo wanafungwa na Fred Felix wa Mwadui akitokea nyuma kwenda kushambulia boksi lile la Ihefu.
Haya, maridadi sana. Walisikia kupiga tena kule, cheza umempalia mpira Andrew Kayuni. Namna gani mlinda mlango huyu Andrew Kayuni? Haya, cheza vizuri kabisa tayari kule. Nini? Emmanuel Omar Hamisi yuko pembeni kwake. Kindamba piga mpira mrefu huko. Hatari kule Cyprian namna gani eh? 1 2 3 ingiza ndani huko. Kinajibiwa na Mgeveke Joram kutoka katika hatari. Kindamba Sine kapoteza ya Kinyozi, Joseph Kinyozi weka pembeni kule. Ingizwa maji sebuleni huko. Lakini mpira umekuwa mrefu. Pigwa mpira mrefu lakini anafanyiwa ndivyo sivyo. Haya. Kapombe hapa ingiza Majalo ndani huko, lakini Fred Felix ameingiza Majalo ndani huko. Hatari! Weka! Anampigia simu mjomba wake vile. Umesikia maneno huko. Wallace Kiango.
Wamerudia tena makosa yale yale, eneo lile lile, mtu yule yule. La haula Ihefu.
Wallace Kiango.
Ni wakati sasa wa mwalimu Mwaka hiyo hapo. Yule yule Fred Felix anapiga mpira ndani. Angalia idadi ya namba za wachezaji waliokuwepo kwenye lango la Ihefu, kwa maana box la Ihefu takriban wachezaji 6 dhidi ya wawili, wakiwa na idadi ya wachezaji wengi lakini wanafungwa.
Hiyo hapo.
Hii tunasema ni poor marking. Makosa makubwa sana anafanywa na ulinzi wa Ihefu.
Anampigia simu mjomba. Rafael bado. Mwansasu Mpokigwa. Weka Majalo ndani kule, lakini cheza vizuri Kichiba. Namna gani Kichiba? Poteza mpira, weka Herman! Kwenda nje. Goal kick.
Kwa mara
Meanza haraka haraka sasa Wallace Kiango, Wallace Kiango, Wallace Kiango. Ingiza ndani. Namna gani Anthony bado? Herman Masenga. Poteza nafasi Mwadui. Kapombe ingiza ndani kule. Kwenda nje.
Ihefu.
Omari Hamisi penyeza mpira mrefu juu juu huko, cheza vizuri mlini. Kipenya haya. Hatari huku. Weka ndani. Cheza vizuri kabisa Musa Mbisa. Bado. Bado. Omar Hamisi. Kichiba haya. Enoch Jia weka ndani Kichiba, ingia kwenye boksi. Kichiba, Kichiba, vipasi.
Wanapoteza Abbas Kapombe. Naam, dakika 45 za mchezo zimekamilika katika dimba hili la Mwadui Complex. Mwadui akitoka kifua mbele kwa goli 2-0 dhidi ya Ihefu. Mwamuzi Florentina Zabron kutoka Dodoma akisema dakika 45 zimekamilika, mkapate mawaidha. Kijana huyo Joseph Kinyozi akijaribu kuongea na mwamuzi na Ihefu. Naam, wanaanza Mwadui kwa staili yake, pigwa mpira mrefu kule.
Na Polisi Tanzania.
Emmanuel Kichiba. Kichiba ingiza Majalo ndani huku, lakini wasimama vizuri bado. Hatari huku. Malulu piga ndani kule. Babatiza mtu lakini chora Mgeveke na wai yule inakuwa ni wa kurusha. Ingia Joseph Kinyozi. Joseph anataka kupiga lakini asimama vizuri kabisa. Bado. Hii safi sana ile kiipatia toka Fred Felix. Shaka ningia Pastori Atanasi.
Yes, Pastore Atanas.
Awekiwa Paul Materezi, ingiza Majalo huko, cheza vizuri. Tende nje. Malulu Masunga alijaribu kuruka header ile, free header. Pokigwa. Ingiza ndani ukaekewa tena. Enrique, cheza vizuri kabisa Andrew Kayuni. Hey. Hey.
Hehehe.
Haya, anatoka bila shaka ni Sudi Mlindwa. Sudi Mlindwa kwenda nje, William Gaya. Ingiza ndani huko. Cheza vizuri kabisa Musa Mbisa mlinda mlango huyu wa Mwadui. Na anaondoshwa kule Mpokiwa Mwansasu.
Pale na kutaka kufanya kitu.
Aingizwa kona huko. Cheza vizuri kabisa Twenye. Weka ndani Gabriel. Kwenda nje Godfrey Raphael yule. Kichiba weka pembeni kule kwake Teps. Tishia maridadi sana mtoto huyu. Tepsi. Giza bado cheza vizuri Mgeveke bado. Enrique kapiga tikitaka kaondoa mpira katika hatari. Naam, dakika 90 za mchezo huu zimekamilika katika dimba ila Mwadui Complex. Mwadui wakiibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Ihefu. Mwadui wakipata ushindi wao wa kwanza kabisa katika ligi hii ya Vodacom Tanzania Bara raundi ya 4
Mashuti sita ya kilenga lango kwa upande wa wenyeji Mwadui, lakini 4 kwa upande wa Ihefu, 7 ya kienda nje ya lango na 9 kwa upande wa Ihefu. Kona 5 kwa 7, lakini foul 15 kwa 12, offside 1 kwa 6, Ihefu wakiotea mara nyingi zaidi. Umiliki wa mpira Ihefu mara hii wakiwa bora asilimia 53 kwa 47. Kuna mengi ya kujifunza kutoka kwa Ihefu bila shaka.
kabisa. Wageni lakini wameonyesha upinzani mkubwa full time, kwa maana dakika 90 za mchezo Mwadui FC 2 Ihefu 0.